Jina naitwa Hasani Juma Msubi ila maarufu kama Hasani Teleza na paki Taliani tawi la Simba kata ya Buyuni.
Umejifunza nini leo kulingana na semina ya leo ambayo imefanyika mahali hapa?
Semina leo nilichojifunza kwamba kwanza wamenipa ujasiri wa kupambana na kazi yangu ya bodaboda. Jambo la pili, jinsi ya kuwalinda vijana wetu, watoto wetu na wanafunzi kwa ujumla. Hicho ndicho nilichojifunza kikubwa yani. Kwanza mimi swala hili kwangu sio geni kwa sababu nishakutana na changamoto nyingi, umeona hiyo. Nishakutana na watoto ambao walipotea usiku, nikachukua nikapeleka bodaboda mpaka kwa wazazi wao. Nishakutana na mtoto mmoja, mama mtu alimtoroka, akataka kuvuka barabara, nikamkamata, nikatoka mpaka nyumbani kwao nikampeleka. Kwa changamoto hizi nishakutana nazo mimi sana tu yani. Kwa kazi zangu mimi na nishasaidia wengi tu kupitia hili.
Unahisi labda serikali nini imekiona mpaka leo imeamua kutoa maafisa polisi kutoka mikoa mbalimbali katika nchi yetu na wengine hadi kufika leo hii maeneo ya Buyuni kuja kuwapa elimu kama hii?
Kwanza ni wazo zuri sana kunini kutukutanisha sisi bodaboda na kutumiza swala hili. Ni wazo zuri. Sasa hapa serikali imeupiga mwingi, nasema naweza nikasema hilo, umeona hiyo. Ehe. Kwa sababu vijana wengi ndio ambao tunazurura mitaani, bodaboda pia njia ngumu, umeona. Kwa hiyo kupitia fursa hii ni jambo zuri kwa kifupi kwa kweli.
Okay. Nini ushauri wako sasa kwa wazazi wenzio ambao labda huenda kuna wengine hawako makini sana na vijana wetu?
Ushauri ni kwamba tuwe angalifu kwa vijana wetu, umeona hiyo, tu walinde watoto wetu mazingira kwa hali yoyote ile, umeona, tutoe ushirikiano kwa jamii kwa pamoja.
Okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media, huu ni miongoni sasa mwa madereva bodaboda ambaye naye pia aliweza kupata fursa ya kushiriki katika semina ya leo. Nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata matukio yetu mbalimbali. Kwa majina ni Lucas Sanga, nyuma ya kamera ni director by Kibindo. Shukrani sana, usiondoke. Chao.